Tuliona anayo sifa ya kuwa mgombea mzuri kupitia Chama cha Mapinduzi. Tuliona baada ya kuthibitishiwa na viongozi wetu kwamba alipokuwa diwani kutokana na chama kile kilichompa ridhaa mwaka 2020, alikuwa ni diwani mzuri akiwatetea wananchi wake kwenye kata yake, akipigania maendeleo kwenye vijiji vyote vya kata yake. Tatizo alikosa nguvu za kuungwa mkono kwenye mafungu ya kibajeti. Diwani huyu Ibrahimu alipoona hawatendei haki wana Boma, hawatendei haki watu wa Mkambani, kwa kuwa tu chama chake hakina nguvu, diwani iko peke yake wa chama hiko, ndipo alipoona ajiunge na Chama cha Mapinduzi akapate nguvu ya Chama cha Mapinduzi ili maendeleo haya yaweze kuja. Mtu wa aina hii anapaswa kuungwa mkono kwa nguvu zote kuliko mnavyofikiria. Tunaangalia maeneo katika wilaya ya Mkinga, kwenye kata ya Boma, kwenye kijiji cha Mkambani, upatikanaji wa maji ukoje? Tunaona mpaka sasa upatikanaji wa maji kwenye kijiji cha Boma bado ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata ya Boma ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata Mtimbani ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata ya Gombero ni wenye kusuasua. Nini tufanye kuitekeleza ilani yetu? Tunachofanya ni kuwatoa maji kwenye chanzo cha Mto Zigi kule kwenye chanzo cha maji Mowe, kuyaleta katika jimbo hili la Mkinga, kufika mpaka Horohoro na kuagawa katika vijiji vyake hivi vya jirani. Na mradi huo umeshaanza, mkandarasi uko site. Hiko ndio Chama cha Mapinduzi kinapoahidi huwa kinatekeleza. Mpaka mwezi wa 5 mwaka huu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaleta umeme hapa Mkambani na itapeleka umeme kule Tukuturu. Hiko ndugu zangu ndio Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya mambo yake kwa mipango. Na huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mimi ni kiongozi mwenye dhamana ya chama chetu. Mimi ni kiongozi mwenye dhamana ya kuisimamia serikali kwenye mkoa wetu wa Tanga. Hatuwezi kuja hapa kuja kusema uongo, kwa sababu tukiamini kusema uongo ni kumwangusha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati Mheshimiwa Rais ametuambia lazima tuambie wananchi ukweli, lazima tueleze mipango mizuri, mikakati ya nchi yao, lazima wajue rais huyu amejipanga kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Ndugu zangu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ni kumchagua diwani wetu ndugu yetu Ibrahimu Mamboleo. Kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ni kumchagua ndugu yetu Ibrahimu Mamboleo. CCM oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.